Bwana Yesu asifiwe. Na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine ambayo ametupa, na leo ni siku yetu ya tatu kwenye mfululizo wa maombi tulionayo kwa siku zote 7, na Mungu ametupa neema na tumekuwa tuna maombi maalum kabisa na tumeona a lot of things happening. Kuna watu ambao tumeona Mungu akiwajibu, kuna watu ambao tumeona Mungu akiwafunua, akiwaweka wazi. Wale ambao walikuwa ni marafiki kumbe ni maadui, wale ambao walikuwa ni maadui walio declare kama wao ni maadui. Tumeuona sana mkono wa Mungu ukishughulika nao. Na leo ni siku ya tatu tunaendelea na mfululizo wetu wa maombi wa kushughulika na madhabahu zinazoitwa wanadamu. Nilikuambia tangia mwanzo ya kwamba sio tu kuna altar zile ambazo zinakuwa kwenye eneo, lakini pia kunakuwa kuna madhabahu ambazo zinakaa ndani ya watu. Yaani huyo mtu mwenyewe ni system, huyo mtu mwenyewe ni altar. Na nikakuelekeza namna ya kumjua, nimesema jana. Cha kwanza wanakuwa na maneno mengi ya vitisho. Lakini cha pili, neno lake ni sheria, yani anachokisema yeye ndio kinakuwa. Lakini sasa kwa sababu sisi tumepewa pia kutawala na kumiliki, manake tunachokisema sisi ndio kinatakiwa kiwe. Sasa leo nataka tuende mbele za Mungu na tukaombe kinyume na kila mwanadamu ambaye ni madhabahu na wameshika nafasi mbalimbali. Kila wanadamu ambao ni madhabahu na wameshika nafasi mbalimbali. Lakini sio tu wameshika nafasi mbalimbali, lakini kwenye nafasi walizoshika hawasimamii kusudi la Mungu lipite. Okay. Kuna Farao kwa Musa na kuna Farao kwa Yusufu. Sasa kama Farao aliyetakiwa kumsimamia makusudi ya Mungu atokee kwa Yusufu asingesimamia, manake yule alikuwa ni kiongozi ambaye ni madhabahu lakini asimamii makusudi ya Mungu. Sasa kuna nafasi mbalimbali ambazo viongozi wengi wamepewa, iwe ni kwenye makampuni binafsi, iwe ni kwenye mashule, iwe ni kwenye nini, wanapitisha makusudi ya shetani. Na kwa sababu hiyo wale watu wote walioko chini yao wanateseka kwa sababu ya maamuzi ambayo yanafanyika pale juu. Na neno la Mungu linasema, nataka usome na mimi Isaya 6 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Unamuona Isaya anasema kwenye chapter 6, katika mwaka ule alipokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Manake ni nini? Manake huyu kabla Uzia hajafa, ambaye alikuwa ni mfalme, huyu Bwana alikuwa muone akiwa ameketi. Manake kuna watu ambao wamekaa kwenye nafasi na wale watu wanazuia wewe kumuona Bwana, na wale watu wanazuia wewe kuona mafanikio yako, na wale watu wanazuia wewe kwenda kwenye ng'ambo ya pili. Ndio maana unamuona he is very specific. Anajua hichi kilipoondoka hichi kilitokea, hichi kilichoondoka hichi nilikiona, hichi kilipoondoka hichi kilifanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema katika mwaka ule alipokufa mfalme Uzia, miaka mingine yote nini kilikuwa kinaendelea kwenye maisha ya Isaya? Kuna vitu alikuwa haoni. Sasa hawa ndio wanadamu ambao wanakaa kwenye nafasi lakini wanasimamia makusudi ya shetani, wanasimamia vitu vya shetani, wanafanya system zao ziwabane watu ambao wanatakiwa kusaidiwa na Mungu, wanafanya system zao ziwabane vile vitu ambavyo vinatakiwa kutokea kwenye maisha yao visitokee, kwa sababu wao kuna nafasi wamekaa. Na kwa sababu ya hiyo nafasi waliokaa, hakuna namna mtu yoyote aliyoko chini yao atafanikiwa bila kupita kwenye njia zao. Atafanikiwa bila kuwapenda wao. Ndio unakuta mabosi wengine ambao ni wa juu kabisa wenye kampuni, ili upate kazi lazima ulale naye. Imekuwa ni system. Yaani kwamba ukionekana tu pale basi umeshalala na bosi. Imekuwa ni system ya kwamba kuna viongozi wengine ambao wengine labda wako kwenye ngazi za juu kwenye serikali, kuna vitu ili vitokee lazima kitu fulani kitokee. Sasa sisi leo kwa sababu hatumjui nani ni nani, tunaenda kupiga. Tunaenda kufanya nini? Nimesema tunaenda kupiga. Yoyote aliyekaa kwenye nafasi ya juu ya kufanya maamuzi juu ya maisha yetu na hasimamii uhalisia wa Kristo, na hasimamii mapenzi ya Mungu, na hasimamii kile alichotakiwa kukisimamia, amedivert, anadondoka. Ili yeye akitoka sisi tumuone Bwana. Ili yeye akitoka sisi tumuone Bwana. Narudia tena, akitoka tumuone Bwana, kwa sababu bila yeye kutoka au system yake kutolewa hatuwezi kumuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mfano mwingine kwenye ishu ya kina Musa na Farao.
The Bible says walipigwa mapigo 9, lakini yale mapigo 9 yote hayakubadilisha moyo wa Farao. Neno la Mungu linasema aliufanya moyo wa Farao uwe mgumu ili Mungu ajifunue kwake kama Mungu anaweza kupiga, kama Mungu anaweza kufanikisha, kama Mungu anaweza kutetea watoto wake. Lakini nilikueleza jana nikakwambia hivi, mtu yoyote ambaye ni madhabahu, kabla haujatokea ugomvi wowote kati ya watu wawili au hajafanya chochote kibaya, lazima alete kwanza hofu. Sasa nataka usome na mimi Kutoka 10 mstari wa 28 mpaka mstari wa 29. Neno la Mungu linasema Farao akamwambia Musa. Manake hapa alishamwambia tuachie tuondoke, tuachie tuondoke. This guy was not listening. Sasa Farao akafika kwenye hatua ambayo watu wengi wanaojionaga ni madhabahu, especially waliokaa kwenye nafasi za aina fulani, huwa wana tabia ya kusema maneno ya vificho, vitisho. Neno la Mungu linasema Farao akamwambia Musa kwenye Kutoka 10 mstari wa 28 mpaka 29. Farao akamwambia Musa, nenda zako ujiangalie, usinione uso tena, kwa kuwa siku utakayoniangalia uso wangu utakufa. Maneno haya haya Goliati alimwambia Daudi ya kwamba unanijia kwa fimbo, mimi ni mbwa. Lakini pia unaona maneno haya haya Farao anamwambia Musa kwamba I will kill you next time you look at my face, na kumaliza. Sasa unaona mtu ambaye ni madhabahu naye anaitwa Musa anajibu kitu gani? Neno la Mungu linasema Musa akasema, umenena vema, kwa sababu na mimi nilitaka nifikishane na wewe hapo. Mimi sitakuangalia uso wako tena. Yani, if you think I love to see your face, my friend, I also don't want to see your face. Lakini nilikuwa ninafanya kile ambacho Mungu ameniagiza kufanya nini, kukifanya. If you think nataka kukuona Uzia ukiwa umekaa kwenye seat, I also don't want to see you sitting on that seat. Kwa sababu gani? Kukaa kwako pale kumenizuia kumuona Mungu. Lakini unaona kwenye hii issue ya Musa na Farao, system ikiwa inaanza kupigwa kwanza, alipiga kila kitu, lakini akaacha kitu kimoja ambacho anajua hiyo ndio core, yani huo ndio uti wa mgongo uliokuwa unamsupport nani? Unamsupport Farao. Ndio maana muda wote huu alikuwa anashindwa, moyo wake ulikuwa uyeyuki. Lakini kuna sehemu Farao aliguswa, my friend, moyo wake uliyeyuka. Leo tutaenda kugusa maeneo ambayo hao viongozi mioyo yao itayeyuka. Watatoka kwenye hizo nafasi tena wataondolewa kama Nebukadreza alivyoondolewa. Neno la Mungu linasema sheria hii imekuja. Sheria hii imekuja kwa walinzi. Walinzi ndio walioamua ya kwamba nani anatolewa na nani anabaki. Nimekueleza kwenye huu mwezi ni mwezi wa nini? Ni mwezi wa malaika. Ni mwezi wa Mungu anashughulika na madhabahu. Kwa chochote ambacho kinatokea kwenye maisha yako, chochote ambacho utaona kinatokea hadi kwenye mtaa wako, kuna vitu vitang'olewa, kuna visiki vitaondolewa, kwa sababu saa ya Mungu imefika. Unaona, ukisoma na mimi kwenye Kutoka 12 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, kuanzia mwanadamu mpaka mnyama. Nimekueleza mpaka wanyama, kuna wanyama wasiosimama upande wa Mungu, kuna wanyama ambao wanambeba shetani. Mungu anapiga kila kitu. Kumbuka tumejifunza mzaliwa wa kwanza ni lango, na kwenye ibada iliyopita tuliweka wakfu wazaliwa wa kwanza ili wasitumike upande wa shetani kama Ruben jinsi alivyokuwa amefanya kipindi kile cha kina Jacob. Neno la Mungu linasema nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri, mimi ndimi Bwana. Kuna vitu viwili unaona hapa vinaongelewa. Kuna mzaliwa wa kwanza ambaye Mungu anasema atampiga, lakini sio mzaliwa wa kwanza tu, anasema nitafanya hukumu juu ya miungu. Nimekueleza toka system hii inaanza, mtu yoyote unayemuona ni madhabahu, nyuma yake ana backup ya roho. Yale maneno anasemaga yanakutisha kwa sababu hayatoki kwenye kinywa chake tu, ana miungu nyuma. Ndio maana neno la Mungu linasema, nimesema kwenye clip iliyopita, Daudi alipoonana na Goliati, Goliati neno la Mungu linasema akajiapiza kwa miungu yake. Jezebel, it was the same thing, akajiapiza kwa miungu yake. Elijah was the same thing, alikuwa na Mungu anayemtumikia. Elisha was the same thing, naye alikuwa na Mungu anayemtumikia. Ndio maana akamwambia Gehazi kwamba utaona walioko upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao, wale waliodondoshwa kwenye moto. Mfalme akatazama akasema, mbona walidumbukizwa watatu, sasa hivi wanaonekana wanne? Manake ni nini? Manake ni kwamba chochote unachokiona kwenye maisha yako au yoyote unayemuona amekaa kwenye nafasi, hauwezi kumuondoa kama hujapiga miungu inayomsapoti. Ile miungu ndio imempa siti, kama ambavyo wewe leo tunaomba, manake una Mungu aliye hai aliyekupa siti.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayesimama kama hana backup nyuma. Ndio maana neno la Mungu linasema, mpenzi, ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Maanake the more your spirit is prospering, the more na mwili wako utafanikiwa. Na roho inafanikishwa na nani? Na yule Mungu anayetawala roho. Sasa nimekueleza nikakwambia madhabahu ambaye mwanadamu ambaye ni madhabahu ana limungu analolitumikia ndani yake. Na sisi wengine ambao pia ni madhabahu tuna Mungu tunayemtumikia ndani yetu. Manake hakuna asiye madhabahu anayeweza kuipiga madhabahu. Ndio maana unamuona Isaya anasema kwa ujasiri alipokufa mfalme Uzia, manake mfalme alikuwa amekaa pale juu kama altar, alikuwa amekaa na anashughulikia sadaka za watu, alikuwa amekaa ana limungu linalombaka hapo nyuma, lakini miungu yake ilipokaushwa na yeye alipopigwa, kile ndo kilibadilisha maisha ya watu. Ndio maana unashangaa message zinakuja nyingi, wengine wanatishiwa na waganga. Message zinakuja, kuna watu ambao waliokuwa wanasimamia makusudi ya ibilisi wamekufa, wameondoka. Lazima kitu kipigwe, lazima vitu vitoke ili uingie kwenye hiyo ndoa. Kama unaona kila siku tunaomba vitu bado havitokei, maanake kuna mtu ambaye yuko responsible. Wengine ni kwenye kazi unayofanya, na tuongelee hili jambo kwa udogo, tunaongelea hili jambo kwa ukubwa. Kwenye kazi unaofanya kuna watu ambao wamesimama hapo juu na inawezekana wewe huwajui, unafikiri ni haki yako kulipwa hiyo 100,000. Haiwezekani kawa ni haki yako. Kwa sababu inawezekana haki yako ni kulipwa 300,000, lakini haufanyi nini, haujui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunapoenda kuomba, tutaenda kuomba kinyume na madhabahu zenye title mbalimbali. Kila kiongozi wa eneo lolote anayekuzuia usisogee, anatoka. As long as they are on your way. Ukiona amebaki, Mungu anataka mtumie kama alivyomtumia kwa Yusufu. Lakini baada ya maombi ya leo, awe sijui ni CEO, awe sijui ni kiongozi wa wapi, awe sijui ni nani wa nani, iwe yuko kwenye serikali au yuko nje ya serikali au yuko kwenye sekta binafsi au yuko kwenye mitandao ya kijamii, as long as hasimamii makusudi ya Mungu, tunaruhusu malaika wapite na wafanye search kwenye kila sekta, hadi viongozi wa dini, hadi walioko makanisani, kwa sababu kuna wachungaji tumbo ambao wameleta matatizo makubwa. Baada ya leo hutawaona tena, baada ya leo wataporomoka, baada ya leo watapotea, baada ya leo hawataonekana. Aliyemtoa mfalme Uzia, aliyemshughulikia Farao, aliyewaua makina Jezebel, aliyeshughulikia wana wa Israeli wale maadui zao wote waliokuwa wamesimama mbele yao, Mungu anawasambaratisha. Neno la Mungu linasema yeye akiwa upande wetu hakuna ambaye yuko juu yetu. Yoyote ambaye hasimamii makusudi ya Mungu anaondoka. Sasa nataka ukae mahali ambapo ni pazuri, na kama unajijua kuna kiongozi ambaye unamjua kabisa yuko aidha kwenye kampuni yenu au yuko kwenye kitu chochote, na unamwona kabisa hasimamii makusudi ya Mungu, anakusumbua, anakukwaza, na Mungu anataka amuondoe, basi leo ataondoka. Ukiona baada ya haya maombi amebaki, then God knows what to do. Amemuweka pale kwa sababu anajua anaweza kurekebika, amemuweka pale kwa sababu anataka mtumie kwa makusudi yake. Mungu yule yule aliwapiga wana wa Israeli, aliwapiga wana wa Farao, ndio Mungu yule yule aliyemwacha kipindi cha nani cha Yusufu alipokuja Farao mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba makusudi yake yalikuwa sio kummaliza kwa wakati ule, lakini sisi kazi yetu ni kutamka maneno, na hayo maneno yatakayowatoa kwenye kila nafasi ambazo wamekalia sio zao. Wengine nafasi ni ya kwako wewe, sio ya kwake. Sio ya kwake. Haijalishi kakutishiaje, tena kama alikutangazia na kwamba akikuona hataki kukuona tena uso wako, huu ndio muda mzuri kwa sababu huu ndio muda ambao ataenda kushughulikiwa. Sasa nataka mahali popote ulipo ukae vizuri tunapoenda kuomba, na kama unafanya kazi mahali, beba klipu hii, weka sauti ndogo, hakikisha ardhi ya kwenye lile eneo inasikia haya maneno, hakikisha ardhi ya kwenye lile eneo inajua makusudi ya Mungu kwenye hii ofisi, kwenye hii biashara, kwenye hii familia, kwenye huu ukoo, kwenye hii sekta, kwenye hii wizara. Cha Mungu kinasimama, cha Mungu kinasimama, cha mwanadamu na cha shetani vinakufa. Hadi waganga tunawatoa. Kuna waganga ambao wamekaa kwenye siti pale juu, waganga mashuhuri wale, tunawatoa kwenye malango na tunaweka malaika wa Bwana na tunasimamisha watumishi wa Mungu ambao wanafanya sawa katika jina la Yesu Kristo.
Sasa nataka tuanze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako, na asante Bwana kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa mahali popote alipo duniani. Asante kwa ajili ya Tanzania, asante kwa ajili ya Afrika, asante kwa ajili ya mabara yote. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu uliye juu ya madhabahu inayoitwa mwanadamu. Wewe ni Mungu uliye juu ya kila nafasi. Wewe ni Mungu ambaye ulipoona Farao anawatesa wana wa Israel, uliingia kwenye system yake na ukanyofua ile betri, ukanyofua mzaliwa wa kwanza ambaye alikuwa anampa ujeuri, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nami ninasimama kwenye ile nafasi ya juu ya wakurugenzi na watu wote wanaomiliki makampuni na wanasimamia mapenzi ambayo sio ya kwako, wanasimamia vitu ambavyo sio vya kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Randa mande kebredebo sakataya, in the mighty name of Jesus. Baba, ninanyoosha damu yako mpaka kwenye hiyo nafasi, kwenye hicho kiti kinachoitwa mkurugenzi, kwenye hicho kiti kinachoitwa mmiliki wa kampuni. Yenda mama mama shanda brede, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Damu yako e Bwana ikawatoe kwenye nafasi ambao wasimamii makusudi yako, wale walioinuliwa na waganga, wale walioinuliwa na ushirikina na wananyanyasa watu, wanaadhibu watu, wanatamka matamko kwa sababu wanajua hakuna atakayewang'oa. Baba, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu. Hiyo nafasi wakatae, hiyo nafasi wakatae, hiyo nafasi wakatae, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Wale wanaosimamia vikao, yendo mama shanda bade, wanafukuza wengine, wanaingiza wachawi wenzao, wanaingiza wanaopenda giza wenzao. Rebebebe shanda manda kabade, ninawatoa kuanzia sasa, ninawatoa kuanzia sasa, washuke mpaka chini, washuke mpaka chini, washuke mpaka chini, washuke mpaka chini, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaona mtu akiwa anamnyanyasa mtu, hamlipi mshahara wake, anasema asilipwe kwa sababu hana pa kwenda, na kutangazia kuanzia sasa, wewe ndio unayetoka kwenye hiyo kampuni, wewe ndio unayeondoka, in the mighty name of Jesus. Ninaona kuna kampuni zingine Mungu ananiambia anazifunga na kufungulia mlango mwingine. Kabla hiyo kampuni haijadondoka, wewe utakuwa umehamia kazi sehemu nyingine, utakuwa umehamia kazi sehemu nyingine, utakuwa umehamia kazi sehemu nyingine. Ramamamamama shanda bade retemande rebo sanda kabade, unashuka kwenye hiyo siti, unatoka. Anakaa aliyesimamia makusudi ya Bwana. Yanda manda kabade rebebebe shanda yendo mande kebrede. Mungu aliyemtoa Uzia anakutoa na wewe, anakutoa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Renda mande kabade rabababababa. Wewe ni madhabahu iliyobomoka, wewe ni madhabahu iliyobomoka, in the mighty name of Jesus. Yendo riamashakataya. Baba, nakushukuru kwa ajili ya social media ambazo umezileta. Kuna watu e Bwana wako kwenye social media na wanatukana wenzao, wanadharau wenzao, wanatoa matamko juu ya wenzao, wanawafanyia wenzao vibaya. Baba, ninanyunyiza damu kwenye hiyo social media. Rendo manda kabade, natamka hukumu juu yao, natamka hukumu juu yao. Madhabahu za kipepo zinazopita kwenye social media, watu waliojisimamisha kama miungu ndani ya social media zote, rana mama shande rebebebe shaka, hiyo miungu inayokupa ujeuri ninaipiga kuanzia sasa, naidondosha kuanzia sasa. Yandaria mama mama masha rende bebe bebe shakataya, iwe ni kwenye Facebook, iwe ni kwenye Instagram, iwe ni kwenye Twitter, iwe ni kwenye TikTok, iwe kwenye mtandao wowote, I cast you down from today. I cast you down from today. Hautadhalilisha watu tena, hautaumiza watu tena, hautavuruga watu tena, hautafundisha watu uganga ramande kebrede, wala kufanya matambiko, in the mighty name of Jesus. Hiyo social media itakugeukia in the mighty name of Jesus. You shall no longer have funds in the mighty name of Jesus. Randa mashanda rebebebe shakataya, ninakutoa kwenye hiyo city, ninakutoa kwenye hiyo city. I diffuse you, I defuse you. I defuse you in the mighty name of Jesus Christ. Randa baba baba shaka rende bebe bebe shanda, katika jina la Yesu. Baba, kwenye dunia ya dini unasema kuna wachungaji ambao ni wachungaji tumbo. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Viongozi mbalimbali wa dini wanaosimamia madhabahu na system za kipepo, ninakukata kuanzia sasa, ninakukata kuanzia sasa. Rabababa shanda ramande kebre debobo shande, in the mighty name of Jesus. Wale wachungaji wasiosikia roho wanafata katiba, wanafata katiba na hizo katiba hazisimamii makusudi ya Bwana. Hatusemi kufuata katiba ni vibaya, lakini katiba inayonyanyasa watu, katiba inayofanya waumini wawe maskini, wafanyakazi wawe maskini, I cut you out from today. Ninakuning'iniza, ninakuondoa kwenye hicho kiti katika jina la Yesu, na kunyang'anya huo ufahamu, na kunyang'anya hiyo akili katika jina la Yesu Kristo. Randa mama mama shanda, every evil system, every evil system, I cast you out from today. I cast you out from today in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu natangaza ya kwamba hiyo dini unayoitumikia na inasimamia makusudi mabaya, ninaiondoa kuanzia sasa. Chochote kisichosimamia makusudi ya Mungu, makanisa yanayo pretend ni ya Mungu lakini hayasimamii makusudi ya Mungu, ninayafunga kuanzia sasa, ninayafunga kuanzia sasa, popote alipo, popote alipo, every cult in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kwa mande kebre de momo shanda bade rebebebebe shakataya yendoria mande kebre de rabababa shakataya, in the mighty name of Jesus. Unatoka kwenye hilo kanisa, anakuja aliye na moyo wa Bwana. Neno la Mungu linasema Mungu atatupa wachungaji after his own heart. Baba, katika jina la Yesu natangaza wachungaji wote walio waongo, wachungaji wote matapeli, ninawafungia kuanzia leo, ninawafungia kuanzia leo. Hukumu na iwe juu yenu, hukumu na iwe juu yenu katika jina la Yesu Kristo. Baba, mahali popote hawa watoto wako wanaposali na hakuna makusudi yako, ninakata kiu ya kwenda huko, ninawatoa huko, nakata kiu ya kwenda huko, ninawaondoa huko, ukawaoneshe pa kwenda e Bwana, ukawafungulie milango e Bwana. Rimamamamande rebebebe shakataya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nafunga hiyo milango ya dini zao, nafunga milango ya dini zao. Ramama shandabade rekebebebebe shandabade rababababa shakataya yendoria masakataya. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru, maana ninajua umefanya. Baba, ninakuja nikileta waganga katika jina la Yesu. Nasimama kwenye hilo lango kinyume na waganga mashuhuri, kinyume na waganga wanaoonekana wanafanya mambo ya ajabu. Baba, katika jina la Yesu ninanyunyiza damu ya Yesu nyuma ya hiyo miungu, nyuma ya hiyo miungu, na inadondoka kuanzia sasa, na inadondoka kuanzia sasa. Haitakuwa nchi inayoongozwa na waganga, itakuwa nchi inayoongozwa na watumishi wako wa kweli. Yanda baba baba baba, nasimama kwenye hilo lango, nasimama kwenye hilo lango nikitangaza kuanzia leo, nikitangaza kuanzia leo ya kwamba waganga wote mnatoka kwenye siti, mnatoka kwenye eneo la maamuzi. Hekima yenu itahesabiwa kuwa upumbavu, maamuzi yenu yatahesabiwa kuwa uchizi. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninafuta majina yenu malangoni, ninafuta majina yenu malangoni, nafuta majina yenu njia panda, nafuta majina yenu kwenye madaraja makubwa, kwenye kila wilaya ndani ya Tanzania, kwenye kila wilaya nje ya Tanzania, mahali popote ninawafuta, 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 ninashusha nyota zenu, ninachukua crown zenu in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hamtafanya maamuzi juu ya maisha ya watu, hamtatangaza vifo juu ya maisha ya watu, hamtatangaza magonjwa juu ya maisha ya watu katika jina la Yesu. Waganga wa mtaa, waganga wa wilaya, waganga wa mkoa, waganga ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, natangaza you are going down, natangaza you are going down. You are powerless, you are powerless. Hauna nafasi kwenye hayo malango ndani ya nchi na nje ya nchi. Hamtaweka watu kwenye nafasi kwa damu za kondoo. Nafuta hizo damu zenu zote, nafuta matambiko yenu yote in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Napasua hivyo vibuyu, naua wanyama, ramamamama shanda. Majina yenu yanafutwa, majina yenu yanafutwa, majina yenu yanafutwa. Hamtatishia watoto tena, hamtamaliza wanafunzi tena, hamtamaliza wamama tena, hamtakula vizazi tena, hamtakula uchumi tena, hamtakula vinamande kamande oramamamande kebrede. Ninamwona mganga na uko katikati ya shamba, na hivi ninavyoomba ni kama unataka kupatwa na wehu, na kutangazia hukumu kuanzia sasa. Toka kwenye hilo shamba, toka kwenye hilo shamba, achia hiyo familia, achia hicho kijiji, ondoka kwenye hicho kijiji. Wengine mlichimbia vitu chini ya ardhi kwenye hicho kijiji, nasema hivi, hiyo ardhi inachimbuka na hivyo vitu vinatoka. Hamna nafasi tena kwenye hicho kijiji, hamna matamko tena kwenye hicho kijiji. Watawajua na watajua nyewe ni waongo. Ninawavua hayo mavazi, na wavua hayo mavazi ambayo yamesimama kama crown, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu hamna nafasi yoyote tena. Baba, katika jina la Yesu nasimama kinyume na kila aina roho za kichawi na kila aina roho za watu wanaoenda kuwatengeneza wenzao, wanaenda kuwaloga wenzao, wanaenda kuwafanyia wenzao vibaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rendo mande kebrede rabababa shende bradizo, wewe ulienda kumloga mwenzako, natangaza hukumu iwe juu yako, halafu unamwambia na tuone kama atafanikiwa. Lile ulilosema linakurudia kuanzia sasa, lile ulilosema linakurudia kuanzia sasa. Malogo uliyoyafanya kwenye masaa, malogo uliyoyafanya kwenye maji, marogo uliyoyafanya kwenye ardhi, marogo uliyoyafanya kwenye nywele zake, kwenye uzao wake, toka in the mighty name of Jesus. Hizo dawa zote ulizopewa za kuoga, za kupaka, za kunusa, za kupuliza, ninasema ziko powerless kuanzia sasa. Hiyo miungu nyuma hizo dawa zimeondoka katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Baba, yoyote aliyekaa kwenye nafasi yoyote, yoyote aliyekaa kwenye nafasi yoyote na anatamba, hamna anayemtoa, na anatamba yeye ndio yeye, kwa sababu anasimamia makusudi ya shetani, in the mighty name of Jesus. Natangaza kuanzia sasa, hawana hizo nafasi tena, hawana hizo nafasi tena. Neno hili ni sheria, neno hili ni amri, neno hili ni sheria, neno hili ni amri. Malaika wasambae kila mahali, na yeyote aliyekaa kwenye nafasi ambaye sio ya kwake, yeyote aliyekaa kwenye nafasi ya kunyanyasa wenzake, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, wanaondolewa, wanatoka, wanaondolewa, wanatoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba, amen. Nataka uende mbele za Mungu ukamwambie Mungu asante. Mwambie Bwana Yesu ninakushukuru, maana yule aliyekuwa amekaa pale juu anayekuzuia usimuone Bwana, utamuona akidondoka kama upepo. Neno la Mungu nasema Daudi alitazama na alipogeuka kumuona yule mwenye haki tena. Chochote kilichokutesa kitaporomoka kama upepo, hautaona kama kilikuwa ni tatizo tena. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Ramamama shende brede, asante e Bwana kwa ulichokifanya, asante e Bwana kwa ulichotutetea nacho, asante e Bwana, maana yoyote aliyesimama kinyume na wewe umesimama naye kinyume, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya session ambayo tumekuwa nayo na kwa ajili ya kitu ambacho Mungu amekifanya. Nataka nikwambie, utaona kuna vitu vikiwa vinabadilika kabisa baada ya haya maombi. Kuna watu ambao utasikia wamedondoka. Mungu aliyewatoa wana wa Israeli kwa kishindo ndo Mungu ambaye atamtoa huyo mtu aliyekuwa amekaa hapo juu kama madhabahu kwa kishindo. Utaona uongozi ukiwa mpya kwenye kampuni, usishtuke. Wengine utaona owners wa majengo akiwa wapya, wengine watanunuliwa katika jina la Yesu. Hamna kitu ambacho kilitokea na hamna kitu ambacho kinaendelea na hautauona mkono wa Bwana. Saa hii nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya kila kitu ambacho amekifanya. Basi usiache kushare hizi habari na watu wengine, na usiache pia kushiriki kwa sadaka yako sawa sawa na Roho Mtakatifu anavyokuongoza na kwa moyo wa kupenda. Namba zetu za simu ni 0717 047 067. Namba hiyo utatuma sadaka yako, namba hiyo utatuma changamoto ambayo unayo, lakini pia namba hiyo utatutumia shuhuda. Kuna so many testimonies. Ukiweza hata kurekodi rekodi, hata kama ni kitu kimekufa nyumbani kwako, kwa sababu chochote kilichokuwa kinampa backup shetani kinaondoka kwenye nyumba yako. Basi endelea kufanya kama ambavyo ulikuwa unafanya. Lakini pia kama unasikiliza maombi haya kabla ya tarehe 27 mwezi wa 11, fika kwenye ibada. Mungu anaenda kumaliza hili jambo kabisa la Pendelewa mbele ya adui zetu kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Tutashughulika na swala zima la ardhi. Na kama unaweza kutoka mkoani njoo. So many people are traveling coming. Wengine wanatoka mpaka nje ya nchi kwa sababu hiyo ni siku ambayo Mungu anafanya mambo ya ajabu sana. Lakini pia unaweza ukaja kwenye session ya asubuhi, ni vizuri ukawepo. Ni siku ambayo tunaitoa sadaka kuanzia saa 3 mpaka saa 5. Nitakuwa namshika mtu mmoja mmoja na kuweka mikono juu ya kila mtu mwenye changamoto kwenye addiction yoyote. Kama ni mwanafunzi njoo tukuwekee mkono ili Mungu aendelee kukusaidia unapokuwa shule. Kumbuka pia unaanza msimu mpya unapokuja 2023. Lakini pia kama una changamoto ya madeni, Mungu akufanyie mlango. Na kuanzia saa 5 mpaka saa 7, hiyo ni saa 3 mpaka saa 5, alafu saa 5 mpaka saa 7 nitakuwa na session. Kuna malaika wanaotakiwa kuachiliwa kuwasaidia watu kwenye uchumi. Narudia, malaika wanatakiwa kuachia. Nitafundisha somo kuhusu divine helpers. Hata kama umewahi kusikia, come and hear what the Lord has in store for you. Maisha yako hayatakiwi kuwa magumu hivyo, yanakuwa magumu kwa sababu kuna vitu haujui. Njoo ili maarifa ya Mungu abadilishe system yako. Kwa hiyo tutakuwepo pale Kiramu kuanzia asubuhi sana, wahi kufika ili upate nafasi nzuri ya kukaa. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze sana. Check us on our social media handles, Mocky Abraham Nkonoki kwenye Facebook na Minister Mocky kwenye handles nyingine zote kama Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Mungu akubariki sana, wewe umebarikiwa na hakuna atakaye kulaani.